Hakika hili ni tukio kubwa, na sio tu kubwa nchini, ni kubwa Afrika Mashariki na Afrika, kwa sababu kwa miaka kadhaa tuzo hizi za Malkia wa Nguvu zimekuwa zikiwatuza wafanyabiashara wa kike ambao wanakuwa wamekuja na vitu tofauti tofauti katika industry ya, yani kama hivyo. So kutokana na hicho miaka imekuwa ikienda na imekuwa ikidhihirika jinsi ambavyo watu baada ya kupata tuzo hizi, kina mama kina dada imekuwa inawaongezea kitu kikubwa sana katika biashara zao kimawazo. Pia vile vile kuna namna fulani ya wanakuwa wanatengeneza confidence ambazo zinakuja kuwa boost zaidi kiuchumi baada ya kutambulika michango yao, kutambulika mawazo yao ya biashara kwenye jamii.
Okay. Sawa, Sudi, kwa mtu ambaye pia haelewi labda unajivunia Malkia wa Nguvu nani na nani kwa upande wa wasanii?
Yes.
Najua upo kwenye career ya industry ya mziki na umewasogeza na burudani kwa ujumla, labda pengine unajivunia nani na nani?
Yes. Mimi najivunia wasanii wote wa kike. Wote wa kike ni mamalkia wa nguvu. Kwa sababu kiukweli mimi hapa binafsi naweza nikasema mimi ni chizi mziki. Napenda sana mziki na napenda sana mziki mzuri, na najua nikiusikiliza mziki mzuri na ujua huu ni mziki mzuri. So hawa kina dada wamekuwa wakifanya vitu vizuri, hivyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inanivutia mtu kama mimi, na bila shaka na Watanzania wote kwa ujumla.